Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi hewani kwa sasa ni kipindi Ahadithu Almuamalat. Leo ndugu yangu katika iman, napenda uangalie huruma za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Allah arham biibadihi, Allah ana huruma zaidi kwa waja wake. Ukitaka kulijua hilo, angalia huu ujumbe wa halaka ya leo, Mtume pale alipozungumza, ambao ni hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa taala, hadithi al-Qudusi hiyo, katika yale ambayo anayasimulia kutoka kwa Mola wake mtukufu. Qal, amesema inna Allaha kataba alhasanati wasayiati, Allah ameandika, amefaradhisha kuna mazuri, alafu na pia ameandika kwamba kuna mabaya. Thumma bayyana dhalik, kisha akayabainisha. Mazuri ni haya ya funga, qiraatu alquran, haj, yako wazi, ukiyafanya haya yatakutia peponi. Na haya pia ni mabaya, kadha kadha, zinaa, riba, utapeli na mengineyo, haya ni mabaya, ukiyafanya haya utaenda motoni. Thumma bayyana dhalik, kisha Mtume akayabainisha. Angalia huruma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake hapa. Mtume akasema faman hamma bihasanatin, yule atakayekusudia kufanya jambo zuri, falam ya'malha, lakini kwa bahati mbaya hakulifanya jambo lile zuri. Kwa mfano, wakusudia wewe kutoa sadaka, wakusudia wewe utoe zakatul fitri, lakini kwa bahati mbaya falam ya'malha, ikatokea dhurufu nje ya uwezo wako, hukufanya, ima hukuwa na uwezo ama kwa bahati mbaya ile pesa ilipotea, basi katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah anakuandikia jema kamili. Haukufanya hapo, umekusudia tu, Allah akupa jema zima kamili. Wa in hamma biha, na ukakusudia kisha ukafanya, faamilaha, ukalifanya hilo ambalo ulikusudia, katabaha Allahu indahu 10 hasanatin, mema 10, ila 700 dhif, waongezewa mpaka nyongeza 700, bali ila adhafin kathiran, mpaka nyongeza na ziada. Hizi nyongeza zimetokana na nini? Nyongeza hizi zinatokana wewe na nafsi yako na moyo wako, umefanya kwa ikhlasi ya namna gani, ndio hizi ziada zinapatikana hapo. Ule moyo wako kitambo afanya ile ibada, moyo wako uko vipi? Hizi tadhif, huu muongezeko wa hizi thawabu yategemea moyo wako uko vipi kwenye jambo hilo. Kwa hiyo ukilifanya waandikiwa 700 700 na ziada. Lakini angalia, wa in hamma bisayiatin, na kama utakusudia kufanya jambo baya, falam ya'mala, alafu haukulifanya, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, waandikiwa jema kamili. Umekusudia kufanya jambo baya alafu haukulifanya, waandikiwa jema kamili. Lakini ndugu mtazamaji, kwa sharti, sio kwamba mipango yako haikukamilika ili jambo jema, sio kwamba mipango haikukamilika. Ulipanga kumuibia mtu pochi lake, lakini ilikuwa imekaa vibaya, ghafla mwenyewe kayakaleka vizuri, sema lakini pia nishalipo. Iwe kwamba mipango imekamilika, imekaa sawa, hapo ukaliacha khaufa min Allah, ndio utapata ya malipo. Lakini kwamba eti ulifanya sababu zako alafu jambo halikuwa hapo, bwana, huna malipo. Wa in hamma bisayiatin falam ya'malha, ukafanya baya, ukaazimia baya alafu haukulifanya, kataba Allahu indahu hasanatan kamilan, waandikiwa jema zima. Wa in hamma biha, na ukikusudia jambo baya, faamilaha, alafu ukalifanya hilo baya, kataba Allahu sayiatan wahida. Subhanallah, waandikiwa jema, waandikiwa baya moja. Umekusudia kufanya baya na ukafanya, waandikiwa baya moja. Umekusudia kufanya baya na haukufanya, lakini kule kwenye mema waongezewa. Hapa Allah amekupunguzia. Wallahi ni kuonyesha kwamba huruma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni pana mno, walakin akthar nasi la yaalamun, lakini watu maskini hawalifahamu hilo. Ndugu yangu katika imani, Dumtum ala khair, tukutane katika halaka nyingine zifuatazo. Shukran, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.